Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mwanaye TIFFAH. Moja ya video ambayo ameposti Zarina au Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story ni video ambayo inamwonyesha akiwa na mwanaye kipenzi kabisa TIFFAH wakiwa wanacheza. Ni mara chache sana kumwona Zari the Boss Lady akicheza. Imekuwa nadra sana kumwona TIFFAH akicheza na mama yake. Lakini leo hii Zari the Boss Lady, kama unavyoendelea kuitazama video hiyo hapo, ameamua kushare video hiyo akisema kwamba good morning, kisha akaposti video hiyo akiwa anacheza na mwanaye kipenzi. Tumekuwa tukimwona mara kadhaa TIFFAH ndo anapenda kucheza. Familia hii ya Zari the Boss Lady, TIFFAH ndo mtu pekee ambaye anapenda kucheza, na video nyingi tumekuwa tukiziona za TIFFAH akiwa anacheza, lakini kwa wakati huu hata mama mtu ameamua du, isiwe kesi, hebu acha nipunguze mafuta mwilini nicheze na mwanangu. Kwa kweli wameendelea kucheza kama unavyoendelea kuitazama video hiyo hapo, lakini ni moja ya video ambayo imekuwa ikisifiwa sana, wakisema kama huyu hapa akasema Zari TIFFAH chinja chinja jamani, Zari TIFFAH chinja chinja, mama na mtoto kama mtu na shoga yake. Naambiwa mama na mtoto kama mtu na shoga yake. Lakini huyu akaja akasema kwamba beautiful family, I love you sis. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba TIFFAH ana confidence sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari ni lizuri, ni limama lizuri sana. Zari the Boss Lady ni mzuri na ni mama mzuri sana. Here like father, like mother, like daughter. Kama baba, kama mama, kama mtoto. Lakini huyu hapa akasema kwamba namuona TIFFAH Platnumz akiwa na mama yake Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz alichagua mwanamke ambaye angeendana naye kabisa. Unaambiwa Diamond Platnumz alimchagua Zari kuwa mama wa watoto wake kwa sababu ni mwanamke ambaye wanaendana haswa, wanaendana kabisa, yani hakuna pingamizi. Tena ukiwaambia nadhani team Diamond Platnumz, team Zari the Boss Lady, wengi wao wanaamini kwamba Diamond Platnumz aliumbwa kwa sababu ya Zari, na wengine wanaamini Zari the Boss Lady aliumbwa kwa sababu ya Diamond Platnumz. Ni kweli ni kapu ambayo inakuwa imetokea kupendwa sana na Watanzania, imetokea kupendwa sana na watu wengi. Wanaamini ipo siku wawili hawa wataishi pamoja, ipo siku, one day yes, wawili hawa wataishi kwa pamoja. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba I love you this family jamani, familia ina amani, furaha na upendo, akaweka emoji za makopakopa. Napenda sana familia hii. Napenda sana familia hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you this family, lakini Sister T really good voice. Lakini huyu hapa lugha gani hiyo jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba mama mwema ni mama mzuri sana, mama mwema ni mama mzuri sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari atafanya yote, atalukaluka kote, lakini likifika swala la kulea watoto wake, basi huacha mambo yake yote na kudili na wanaye. Unaambiwa Zarina ni mtu ambaye atafanya mambo yote yale, atafanya kila kitu, lakini likifika swala la mama, la mwanaye, basi ataacha kila kitu adili na watoto wake, jambo ambalo limekuwa likiwafurahisha sana watu wengi, jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu wamsifie na kudai ya kwamba Zari the Boss Lady ni mama bora sana. Zari the Boss Lady ni moja kati ya mama ambao ni bora sana. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yote tisa, Zari atabaki kuwa mama bora, ila Zari ni vizuri. Yote tisa Zarina atabaki kuwa ni mama bora. Unaambiwa Zari the Boss Lady ni mama bora sana. Unaona? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mmoja ashinde mechi zake jamani, kila mmoja aweze kushinda mechi zake. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.